Ameandika George Ambangile, mmoja wa wachambuzi wa mpira wa miguu Tanzania, juu ya mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger uliomalizika kwa timu ya MC Alger kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wao wa nyumbani. Amesema kipindi cha kwanza timu zote mbili zilikuwa na mapungufu yanayofanana, wapo slow kwenye kufanya maamuzi tena sahihi, kukosa umakini wakiwa na umiliki wa mpira, wanaharakisha kwenda mbele, matokeo yake mpira unarudi haraka, wanachelewa kufika kwenye matukio ya mpira, kukosa ujasiri na aiba katika nyakati sahihi, kwamba unauhitaji huu mchezo na utaka huu mpira tucheze wakati sahihi. Wote MC Alger na Yanga kipindi cha kwanza hawakuwa kwenye leva ambayo inatakiwa. Kipindi cha pili wenyeji walionyesha utulivu katika vitu ambavyo kipindi cha kwanza walikuwa wanavikosa, lakini Yanga waliendelea vile vile. MC Alger walianza kutunza mpira vizuri, walianza kutumia vizuri spaces ambazo Yanga walikuwa wanaacha, hasa mbele na nyuma ya kiungo chao, maeneo hatari sana hayo, kiacha space sana. MC Alger walipatia zaidi kwenye eneo la switching a play, wanahamisha uwanja haraka sana wakiwa upande mmoja kwenda upande mwingine na kushambulia posti ya mwisho wakifanikiwa. Runners katika fullbacks na mabeki wakati wa Yanga pia walianza kushinda mipambano yao, iwe mipira ya juu au chini. Kadhalika, angalia distance baina ya wachezaji wao ni ndogo kiasi kwamba rahisi kwao kushinda mipira ya pili na kurejesha umiliki wa mpira katika himaya yao. Yanga walivyoanza wamemaliza mechi hivyo hivyo, ule ujasiri wa kusema tucheze haukuwepo. Wachezaji wanaharakisha sana action zao kiasi kwamba umiliki wa mpira unapotea kirahisi. Note, Abdellaoui akiwa na mali mguuni mtulivu sana, diagonal passes zake mzuri, mipira ya juu pia. Kila kiungo cha Yanga leo kwenye umiliki wa mpira kilikuwa chini ya kiwango. Delort anajua kulinda mpira, goli la Yanga akilipa mgongo na kuwafanya wenzake wafike haraka. Nafikiri hata Yanga wenyewe wanajua hii mechi hawakustahili hata alama moja. Meziane kipindi cha pili performance yake ilikosekana goli tu. Full time Algiers 2 Yanga 0.